Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse rakatapaya na masa ni
Tumekuwa na kilio sana ya watoto, tukiona vile wanahangaika, frustration imejaa kwa Gen Z. Tuendelee kuombea watoto waokoke. Amen. Gen Z for Jesus. Hallelujah. Gen Z simameni, kucheni hapa.
Baba naomba kubarikiwa nao, sitoki hapa usiponibariki.
Please stand up.
Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakupa sifa, tunakuinua siku ya leo. Bwana, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Kama unavyoishi ndio unaishi milele. Wewe haubadiliki na hutabadilika Bwana. Tunakupa sifa na tunakuinua Jehova, maana mipango yako sio kama ya mwanadamu. Asanti kwa mwelekezo wako na wa Roho Mtakatifu. Tunakupa sifa na tunakuinua. Tazama hapa mbele ya madhabahu yako Elohimu, kuna wanalika wamenyenyekea kwako Jehova Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hawa tunawaleta mbele zako tukiomba divine protection, oh my God, ukalinde hawa watoto Jehova Jire, maana wameamua kukutumikia, wameamua kuhubiri Injili, wameamua kupeleka moto wa revival in our nation, oh God. I declare unto this altar today, hawa watoto Baba yangu utawalinda, hakuna jambo lolote litawafuata nyuma baya, hakuna magonjwa Jehova Jire, hakuna kuanguka Jehova, hakuna kurudi nyuma, katika jina lako Yesu Kristo. Haya madhabahu inaenda kuwazaa huu moto wa revival. I declare upon these children to come and rimbakotera rikayanda mozeketekera rekayanda mazakayante, katika jina lako Bwana tunaomba ukatawale kwao, tawala kwa fikira zao, tawala kwa mienendo yao, tawala kwa maongeo yao, vinywa zao ninazitakaza na moto wako siku ya leo, vinywa za hawa watoto Jehova, tunatakaza hizi vinywa. Makantara mazekete rianda mazayante rianda mokote rihanda mazayante rerebozo koyanda la makanteria rihende bozoko torima yanda la lama yante rianda mosekete rihanda masekete ramazaka yantaria varesho la maza yante rianda makate holo mayasekete rianda masililesho ndaboze. Katika jina lako Baba yetu Mungu tunakupa sifa. Kwa mkono wangu nimeshika mafuta ya madhabahu, naleta mafuta ya mbele zako, ukaiteue na ukaiweke nguvu. Haya mafuta Baba yangu ninayatangazia moto. Haya mafuta ninayatangazia ukombozi. Haya mafuta ninayatangazia urejesho. Haya mafuta ninayatangazia kufungua milango. Haya mafuta ninayatangazia nguvu mpya siku ya leo. Vipaji ulizoachilia kwa watoto kutoka siku ya leo naenda kuwapokesha haya mafuta. Wacha hizo vipaji zikaanze kufanya kazi. Hapa kuna waimbaji, hapa kuna manabii, hapa kuna wainjilisti. Baba, ninaomba ukashuke ukaanze kutawala ndani yao. Baba yangu, haya mafuta nayatangazia moto, nayatangazia moto, nayatangazia moto katika jina lako Yesu. Ikiwa kuna mmoja alikuwa amefungwa, tunatangaza katika jina la Yesu, hiyo minyororo ikakatike. Ikiwa kuna wale wamefungwa na usherati, kuna wale wamefungwa na pombe, kuna wale wamefungwa na mihadarati, natangaza leo katika jina lako Yesu, through this anointing, hiyo minyororo ikakatike, hayo madhabahu yakavunjike, madhabahu yanayowafuata, madhabahu ya waliozaliwa mahali walitoka wakipokea mafuta, madhabahu yakavunjike katika jina lako Yesu. Elohimu, ninakupa sifa. As the church, oh my God, we declare divine protection to these children in the mighty name of Jesus. Daudi hakuwa na vita mpaka wakati aliangusha Goliath. Now you are ready heading to kill the Goliath. Hallelujah. Na wakati mtapovunja na muue Goliath, hapo ndio Sauli atajaribu kuinuka. Praise God. Hapo ndio Sauli Kevin atajaribu kuinuka kupigana nanyi, maana ameona kile kimewasumbua kimeuliwa na kimeondolewa na sifa zimejitwika juu ya Daudi. Haleluya. Wakati unataka kuprophesy this, kuna makuhani wakubwa sana na watajaribu kukimbizana na nyinyi, maana wameshindwa na kuua Goliath. And you as GNC ndio mnaenda kuua Goliath, mwenye amesumbua makanisa, mwenye amesumbua taifa, mwenye amesumbua watoto, mwenye ameleta ulevi, akaleta mihadarati. Nyinyi ndio mtaenda kukomboa wanalika wenzenu na kuwaleta katika madhabahu. Haleluya. Kuna makuhani watajaribu kuinuka, but I want to tell you this. Wakati ule David, haya maandiko nikipewa nimesikia ni yenu. Wakati ule David aliua Goliath, Sauli aliinuka na akapanga kumuua na akapanga vita. Maandiko inasema ya kwamba kutoka mstari wa 18 ndio nataka tusome. Unasema hivyo David akakimbia akijiponya, akamwendea Samueli huko Rama. Haleluya. Akamwambia haya yote Sauli alivyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda kukaa katika Nayothi. Wakati vita ilikuwa kali kwa Daudi, alikimbia kwa Samuel. And Samuel was a prophet. Hallelujah. Alikimbia kwa Samueli na akaenda kujificha kwa Samueli. Nataka kuambia hivi, wakati vita itakuwa kali, mkimbie katika ya madhabahu, maana Mungu atawalinda. Hatakubali mshale hata mmoja utakayerushwa kutoka juu ama chini, kusini ama mashariki, hatakubali uwafikie, maana Mungu alituinua tukuwe Samueli wa siku ya leo. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba mstari wa 19, naye Sauli akamwambia kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Wakati Sauli bado alisikia ya kwamba Daudi amekimbia kwa Samueli na kujificha huko, bado alijaribu kumfuata. Haleluya. Na akatumana. Na mstari wa 20 unasema, basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipomuona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajalia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Haleluya. Kwa hivyo wale wote watajaribu kuinuka na nyinyi, Mungu atawakamata na atawafanya mmoja wenu. Haleluya. Na watatii na watainamia Mungu wenu. Wala wakati walipokimbia wakifikiria watashika Daudi, walianza kuprophesy. Haleluya. Na wakasaona kazi waliokuwa watumwa. Hata na declare this time, wenye watajaribu kutumwa, wakuwa wa baba, wakuwa wa mama, wakuwa manabii, wakuwa nini, watumwa kuja kuharibu kazi mnaoenda kufanya. I declare now in the mighty name of Jesus, wajiunge na wainamie katika jina la Yesu. Wajiunge na nyinyi na watumikia Mungu wenu. Wajiunge na nyinyi na waulize tuanzie wapi katika jina la Yesu. Mstari wa 21 unasema, naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine, alipoambiwa alituma wajumbe wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu Alijaribu kusimama kinyume na Daudi, maana alikuwa amekimbilia kwa Samueli. Nanyi wakati wote mtakapokimbilia madhabahu haya imewateua. Nanyi mtapokimbilia kwa Samueli, hakuna mtu atasimamana na nyinyi. Haleluya. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama. Sauli sasa akajipeleka mwenyewe. Haleluya. Akaenda Rama. Akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na Roho wa Mungu akamjilia, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Haleluya. Kwa hivyo yeyote atakayejaribu kuja kupigana na nyinyi, ataanza kujiunga na nyinyi. Ataanza kusema Yesu ni Bwana. Ataanza kukiri mko na moto wa Mungu. Ataanza kukiri ya kwamba mmeteuliwa na Bwana. Ataanza kusubmit katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku hii ya leo nataka kuambia ya kwamba mumeachiliwa huru, mukahubiri neno, na hakuna mtu ama jambo litakuja kuwatenganisha na huu moto wa Injili katika jina la Yesu. Mungu akawabariki na akawatende mema na akawatende makuu. Na kukiwa kuna mtu anahitaji jambo lolote, Samueli yuko mahali hapa. Haleluya. Samueli yuko mahali hapa. Na hapa kuna Mungu. Tuko tayari kuwasimamisha mpaka mfikishe hii kazi yake Mungu mahali anataka ifike. Sisi hatuna nguvu kama nyinyi. Sisi ni kuondokea, tunaondokea. Na hatuwezi acha kanisa kama haina warithi. Hatuwezi acha moto wa Injili ukafifia, sababu tunangoja wazee wajikokote. Wamama wamezeeka na wanakatalia kwa madhabahu, hawataki kuachilia this grace. I release it by fire, by force, in the mighty name of Jesus. Mwana mkahubiri Injili. Reketeria mazaka yante. Wazee wamekatalia kwa madhabahu, lakini wakati wanaposimama wanataka tu wao wahubiri. I declare in the mighty name of Jesus, the fire of revival, I release it to you, GNZ, in the mighty name of God, in the mighty name of God, in the mighty name of God. I release fire of revival in the mighty name of Jesus. I release fire of the revival in the mighty name of Jesus. I release moto of revival in the mighty name of God. You carry revival now in the mighty name of Jesus. As GNZ, carry revival now. Carry revival to the nation. Carry revival to the nations. Carry revival to the nations in the mighty name of Father. Hola kataramazeketeria. Karibiani, hii ni bendera ya revival. Nimewapatia katika jina la Yesu. Hii ndio ile kazi mnaenda kufanya. Tumewapatia moto wa revival. Revival is here. Kanyanga hapa juu, wale watoshei. Wale songa huku. Hallelujah. Mubebe moto wa revival. Mubebe moto wa revival. Karibiani hapa karibu. Samantha, kujeni hivi side. Mubebe moto wa revival katika jina la Yesu. Mubebe moto wa revival katika jina la Yesu. Mukahubiri Injili, mataifa yakamusikie, taifa la Kenya likamusikie, miji ikamusikie, jiji likamusikie, wakubwa wadogo wakawasikie na wakawatumikie katika jina la Yesu. Na tunatangaza ya kwamba no weapon formed against you will prosper. No weapon formed against you will prosper. In the mighty name of Jesus, we declare revival to GNZ from today katika jina la Yesu.
I feel it is good to pray because of the revival. Praise be to God.
Amen.
Unajua sasa sisi tulipewa mafuta na tukaambiwa tuipeleke sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible in the book of Joel chapter 2 verse number 28, the Bible says, and I will pour my spirit and young people shall prophesy. Kama sisi hatutaombea hii revival, hakuna mtu mwingine ataiombea.
Watu wanakuja kutoka mataifa ya nje, wanakuja wanasema wameleta revival, alafu wanaenda. Revival inakaa kama imedidimia. But for us, we are going to do as the Bible says. I will pour my spirit upon all people, and your sons and daughters shall prophesy, and your old men shall dream dreams, and your young men will see vision. We have the vision of the revival. Call the power of revival in our nation. Call the power of revival in our nation. When we call the power of revival, the work of a woman of God, it is going to be easy. Hallelujah. It is time to charge. Tell your neighbor, it is time to charge. Ah, hatutanyamaza. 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 Kama wewe uko tayari kunyamaza, sisi hatutanyamaza. Arebe kunta zayanda, sisi hatutanyamaza. Minister Joseph, kwa wakati wetu sisi hatutanyamaza.
Glory.
For us is our time.
Ah, glory.
I'm not here to entertain. I'm here to tell somebody it is time. You were created for this time. It is time. In the book of Isaiah 40 verse number 31.
But those who hope in the Lord will renew their strength.
Wow!
And they will soar on wings like eagles. Hey, they will run and not grow weary. They will walk and not faint.
Hey, lisikia. We are eagles. We are eagles.
Yes!
An eagle flies so high. An eagle goes so high.
Yes!
But he can spot a thing on the ground.
Yes!
And we are taking a spirit of eagles.
Yes!
Tunachukua roho ya tai.
Yes!
Sisi ni tai.
Hey!
Yeah! Yeah!
We are eagles.
Yeah!
Sisi ni tai.
Yes!
Tunatangaza roho ya tai.
Yes!
Ya kwamba tutapaa.
Yes!
Hakuna yeyote ataturudisha chini, kwa sababu tumepewa mafuta.
Yes! Rebe! Yes!
Maandiko yanasema kwamba
Yes!
tumepewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga every serpent, every scorpion.
Yes! Yes!
We are going to tread upon every serpent.
Yes! Yes!
For we have a
Yes!
bendera ya uvivio. Uvivio unaanza.
Yes!
Na ulianza jana.
Yes!
Na unaendelea leo. Unaendelea kesho.
Yes!
Unaendelea kesho kutwa.
Yes!
Unaendelea mutondo.
Yes!
Na unaendelea mtondogo.
Yes! Na maandiko yanasema
Yes!
Ndiye mwene mwisho. Endeni muwaambie tuko hapa siku ya leo, Tuko hapa kesho,
Tuko hapa.
Tuko kesho.
Na tuko kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Endeni muwaambie.
Oh my God, my God.
Endeni muwaambie. Ah!
Hey!
Ah!
Aya!
Ah!
Aya!
Tuko hapa leo.
Tuko hapa leo.
Tuko hapa kesho.
Tuko kesho.
Tuko hapa siku ingine.
My God, my God.
Ah! Tuko hapa.
Tuko hapa.
Na chochote tusemacho. Chochote tusemacho. Chochote tusemacho. Rebeketeri bakuza.
Shakadabakadapaya.
Rebeketeri bakuza.
Rentepelescovedepaya.
We are here because of revival.
My God.
Ha! When Kenya has revival.
Yes.
When Kenya has the revival.
Yes.
Ah! Ah!
Hey!
Ah!
Hey!
The Bible says in the book of Psalms, chapter 25, 23, the Lord is our shepherd.
Hey, hey.
The Lord is our shepherd.
Ni mchungaji wetu.
Ah, the Lord is our shepherd.
Ya kwamba Bwana ni mchungaji wetu.
The Lord is our shepherd.
Bwana ni mchungaji wetu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
Ah!
Yeah.
Listen. The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji.
The Lord is my shepherd.
Hey!
Ah!
I lack nothing.
Ah!
I have the power of God.
Hey!
I have the fire of God.
Yes!
I have the anointing.
Ah!
I have the blessing.
Ah!
I have the power.
Oh!
Hey!
Tell your neighbor, I will not want.
Hi. Hi. Hi.
The Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd.
The Lord is our shepherd in our nation.
My God.
The Lord is our shepherd. He shall not want. Ah, our nation is not wanting. Haitakosekana chochote. Naye Elijah akasema, naona kama ni mimi nimebaki.
My God.
Ah, naona kama ni mimi nimebaki. Kumbe 700 tulikuwa sisi. Kumbe 700 ilikuwa sisi.
My God.
Ah, we want to go before the Lord.
Shut up.
Because of our nation, we want to raise the flag of revival. We want to raise the flag of revival. Go before the Lord. Go before the Lord. Tell God, raise upon our lives. Raise upon our nation. Raise upon our nation. Enda mbele zake Mungu. Mwambie siku ya leo hatutachoka.
Yes. The Bible says in Acts 1:8, but you will receive the power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem.
Ribebebeziyaka. Rebeketeribakuza. Ah!
We are going to be the witnesses of God in Umoja 3. We are going to be the witnesses of God in the entire Nairobi. We are going to be the witnesses of God in the entire Kenya and in all Judea, in all Samaria, and to the ends of the earth. The Lord has given unto us.
Tebebebebozaya.
Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on.
Rebeketerebakuza.
Be church, be church, be church.
Ribakuntiriazia. Ribakuntazayanda.
Akapata pata pai.
Reketeribakuza.
Akata pata pa.
Reketerebababozaya.
Ekote pete pe.
Ribakutiriazika.
Ratatata pai.
Ramakutazayanda.
Akata tata pa.
Rebeketeribakuza.
Shada da da da.
Shekekekekeza.
The fire of revival.
Rekekekoza.
The fire of revival.
Ribakutazaya.
The fire of revival.
Rebekatazayanda. Ribakuntiriazia.
The fire of revival.
Reketeribakuza.
The fire of revival.
Rebeketeribakuza.
The fire of revival.
Ramakatazayanda. Reketeribakuza.
The fire.
Rekatazayanda.
The fire.
Ribakuzayanda rabaza.
Ay, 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 ay.
Shekekekekeza.
Shete prekete pai.
Jebebebebezaya.
Ratata pai.
Rebeketeribakuza.
Retete pai. Shaka bababo.
Rebekantazayanda. Ribakuntazayanda.
Rekete pai. Moto wa uvivio.
Sheketazaya. Rebekutazaya.
Moto wa uvivio.
Reketerebaboza.
Moto wa uvivio.
Ribakutazayanda.
Moto wa uvivio.
Sheketazaya.
Moto.
Ribakutiriazaya.
Aye.
Reketerebaboza.
Aye.
Reketerebaboza.
Aye.
Let the fire rain.
Aye. Aye.
Woo!
Aye.
Woo!
God was speaking to Moses. He was telling Moses that everywhere, every place, the sole of your foot shall step, I have given you the place to possess, as I swore unto your fathers, Abraham, Jacob, and Isaac.
Yes. Sheketerebaboza. Rebeketazayanda. Ribakuntazayanda. Shebebeboza. Rebezayanda. Rebekoza. Rebebaboza. Shekatazayanda.
God has given us the territory.
Ribakutazayata. Rebebaboza.
God has given us the territory.
Rebekontazayanda.
And the territory is not for young men.
Ribakontiriazaya.
The territory is not for the weaker.
Sheketerebaboziaka. Remekantazayanda.
The territory is not for immature people.
Shebebebozia.
Ay, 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 ay.
Shamakatatarabobozia. Sheketerebobozaya. Ribakuntarabobozika. Reke.
The territory is not for uncircumcised people.
Rimakutazayanda. Sheketereboboza.
Circumcision simply means maturity.
Zebebebozaya. Ribakuntazayandaraboza.
God needs giants who can arise and conquer the territories.
Yeah. The name of Jesus. Sheketerebebozaya.
Ay, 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 ay.
Rimakota zayanda.
Ay, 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 ay.
Ribakuta zayanda. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay. God is raising a giant in me.
Yele, le, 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 le.
God is raising a giant of revival in this church.
Rebebozaya. Rimakunta zayanda. Sheketerebakunza.
God is raising giants, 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 giants who are carrying the fire of God.
Ribakuntiriazika. Rabakunta zayanda. Rebeketerebakaza.
Apara ne maskebe de bai. Rekede de bai. Masha. Ivadabaya.
Sheketerebekonza. Usichoke kuomba. Ambia Roho Mtakatifu, nitie nguvu tena, nitie roho wa tawi. Let you reign. Let the Spirit of the Lord guide you in this time. Let the Spirit of God guide you in this time.
Yes. Yes.
The Spirit of an eagle.
Yes.
Aha. Sheketerebekonza. Usichoke. Kumbuka mahali Mungu amekutoa, mahali Mungu anakupeleka. Sio wakati wa kuchoka, sio wakati wa kuchoka. Continue praying. Push, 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 push. Usichoke, usichoke, usikubali shetani akwambie ni kama wakati wa kuchoka. Yelelelelele, usichoke.
The Bible declares in Matthew 22 that for whatsoever you shall ask in my name, it shall be given unto you.
Sheketerebekonza. Yes. Yes.
The Lord is releasing a power of revival. The Lord is releasing a sound of revival.
Yes. Shebekata. Yes, Lord.
Ayamakadabakadabaya, rekedebadabaya, yakadabadabaya, shekedebadabaya, radadadabaya.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Shebekataza. Ribakonta zayana. Ooh. Yeah. Yeah. Yeah.
It is time to break forth. It is time to break forth. It is time to break forth.
Yes. Yes.
No limitation.
Yes.
No limitation.
Yes.
It is time to break forth.
This time.
Oh my God.
And Isaac was told, wakati utakapochoka, wakati utakapochoka, wakati utakapochoka, umechoka, umechoka.
Yes. Yes. Yes.
It is time. It is time.
Ni wakati.
It is time.
Ni wakati.
It is time.
Ni wakati.
Wakati utakapochoka, njia zako zitafunguka. Sheketere bakunza.
Yeah. Yeah. Yesu astahili heshima
Na utukufu. Yesu,
Yesu astahili heshima na
heshima, Yesu,
Yesu astahili
heshima na utukufu.
Heshima. Simama kwa miguu yako tuseme Yesu,
Yesu
wastahili heshima na utukufu. Oh, Yesu,
Yesu wastahili
heshima na utukufu. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu,
haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na udugu, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu. Ndiyo wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani,